Habari za jioni hii mtazamaji wa TVE, ni kukaribisha katika matangazo yetu leo hii ikiwa ni siku ya 6 ya mwezi wa 4 mwaka huu 2024. Karibu kutoka chumba chetu cha habari. Mimi ni Scholastica Mazula, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Ungana nasi hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Serikali yasema bado itaendelea kufanyia kazi changamoto zinazoikabili sekta ya afya ikiwemo kupunguza vifo vya watoto wachanga. Waziri Mkuu na Makamu wa Kwanza wa Rais mstaafu Cleopa David Msuya aishauri serikali kuongeza nguvu katika kutangaza faida za muungano. Na katika habari za kimataifa, watu 6 wafariki Ukraine kufuatia mashambulizi ya Urusi.
Naam, mtazamaji karibu na tuanzie jijini Dar es Salaam ambako hii leo Tanzania imesema licha ya viashiria vya kupima afya duniani kuitaja kama nchi inayofanya vyema katika sekta ya afya, lakini bado itaendelea kufanyia kazi changamoto zinazoikabili sekta hiyo ikiwemo kupunguza vifo vya watoto wachanga kuanzia siku 0 hadi 28 ili kufikia malengo ya serikali ya kupunguza vifo vya watoto na akina mama wajawazito. Goodluck Msola ameandaa zaidi.
Akizungumza leo jijini Dar es Salaam wakati wa ufunguzi wa mkutano wa kimataifa wanawake viongozi katika sekta ya afya unaofanyika nchini kwa siku tatu ukihusisha mataifa 41 duniani, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amesema licha ya kupiga hatua katika kupunguza vifo vya mama wajawazito na watoto, bado kuna kazi katika kupunguza vifo kwa watoto wachanga, huku akimpongeza Rais Dr. Samia kutokana na kupiga hatua katika kuimarisha upatikanaji wa viongozi wanawake hususan sekta ya afya. Kwa upande wake, Waziri wa Afya Ummy Mwalimu pamoja na mwakilishi wa shirika la kimataifa la Women Lift Health Risto Njira wamesema mkutano huo unafanyika barani Afrika kwa mara ya pili, ambapo mara ya kwanza ilikuwa ni nchini Rwanda mwaka 2018 kabla ya kuja Tanzania, ikiwa ni matokeo ya Tanzania kufanya vyema katika sekta ya afya, ambapo wadau zaidi ya 800 ulimwenguni wamekutana kujadili masuala mbalimbali ya wanawake katika uongozi na afya kwa siku tatu mfululizo.
Lengo la mkutano huu kwa kweli ni kujadili changamoto, mafanikio na nini kifanyike katika kuongeza au kuimarisha uongozi wa wanawake katika sekta ya afya. Na tunafurahi tuna wajumbe zaidi ya 800 waliotoka nje ya nchi. Kwa hiyo wamevutiwa na kazi inayofanywa na Rais Samia na serikali kwa ujumla katika kuboresha huduma za afya kwa Watanzania. Kama nilivyoeleza kwamba tukiangalia viashiria vikuu vya kupima afya duniani, Tanzania tunakwenda vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Rais ameonyesha kubwa lililowavutia ni kwamba Tanzania imeweza kupunguza vifo vya kina mama wajawazito kwa zaidi ya asilimia 80 kutoka vifo 556 hadi vifo 104 katika kila vizazi hai 100,000.
Tunaona wanawake wengi sana wakiwa kwa hizi shughuli za sekta ya afya, lakini hatuoni wakipatiwa macho hizi kubwa ama za uongozi katika sekta ya afya. Na hiyo ndio kitu muhimu tunataka kuwa tunaongea, na pia tunataka kuangalia kwa hizi siku tatu watu pia hawa viongozi wengine wanaume wanawezaje kuja kutusaidia kuchampion hizi mambo ya women's leadership and how to advance it, na niaje pia tuna invest in women's leadership.
Katika mkutano huo wadau mbalimbali wameshiriki, ikiwa ni mmoja wao ni Doris Molel pamoja na Brenda Msangi, ambapo wamesema mkutano huo una tija kubwa kwa wanawake waliopo katika sekta ya afya ambao wanatizamwa kama chachu ya kuleta mapinduzi pamoja na ubunifu mpya ili kupigania afya ya mama na mtoto.
Tunasaidia watoa huduma kuweza kupata vifaa tiba ambavyo vinaweza kuwasaidia wao katika kazi zao za kila siku. Hiki ni moja kati ya kifaa ambacho kipo hapa leo, ni kifaa ambacho kinatumia umeme, lakini tunatengeneza vifaa ambavyo pia havitumii umeme kutokana na mazingira yetu haya ya Kiafrika. Sisi kama taasisi, kazi yetu kubwa inajulikana ni kuelimisha jamii na kuhamasisha kuhusu watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Tunajulikana kwa kugawa vifaa tiba ambavyo tunavinunua nje na tunavileta nchini kwa ajili ya kuvigawa. Sasa tunapokuja na kifaa hichi ambacho tunakitengeneza sisi wenyewe, tunaanza kuleta ule ubunifu katika sekta ya afya, na ndicho ambacho pia ni moja kati ya theme ya mkutano huu muhimu.
Mkutano huu dhana kubwa kwanza ni kuangalia nafasi ya mwanamke kwenye uongozi. Sisi kama wanawake, kama alivyosema pale makamu wa rais, Kwamba ingawa sekta hii ya afya ina wanawake wengi, lakini ambao wako kwenye nafasi za kufanya maamuzi au za uongozi ni 25% tu. Kwa hiyo hapa tunaona jinsi gani sisi kama Tanzania bado tuna nafasi ya kuhamasisha wanawake kuingia kwenye nafasi za uongozi.
Asante sana Goodluck Msola na taarifa hiyo. Tuelekee huko Zanzibar ambako Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi amewahimiza viongozi na watumishi wa umma kubadilika kwa kujisogeza mbele za Mwenyezi Mungu ili kupata radhi zake katika kulitumikia taifa kwa haki na uadilifu. Nasi Ibrahim anaeleza zaidi.
Dr. Mwinyi ametoa nasaha hizo aliposhiriki kwenye kongamano la kiimani kwa viongozi na watendaji wakuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar lililofanyika ukumbi wa Sheikh Idrisa Abdul Wakil Kikwajuni, wilaya ya Mjini, mkoa Mjini Magharibi. Aidha, amesema matarajio yake baada ya kongamano hilo ni kuona mabadiliko makubwa ya kiutendaji kwa watumishi na wateule walioapa majukumu ya kumsaidia kwenye utendaji na weledi wa kufanya kazi za kuwatumikia watu.
Kwa njia moja au nyingine, maadamu uko ndani ya serikali, kuna eneo unatakiwa kulisimamia. Hii kazi tuifanye, na tuifanye kwa ufanisi, kwa sababu kodi ndiyo inayoendesha serikali. Hakuna serikali inayoendeshwa bila kodi, na tunataka huduma za jamii. Leo tuna matatizo ya maji, tuna matatizo ya umeme, tuna matatizo ya barabara, tuna matatizo ya elimu, tuna matatizo ya afya. Haya yote unayatekeleza vipi bila kodi? Kwa hivyo mashehe wametuambia kodi ni halali, tusinyang'anye tu, tusivuke mipaka tukawa subject watu kwenye vitu ambavyo hawatakiwi kulipa. Lakini kodi ni halali, ni lazima tu enforce ili serikali ipate uwezo wa kutekeleza kazi zinazotakiwa kutekelezwa.
Naye Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Harun Ali Suleiman amesifu kongamano hilo kuwa ni darasa lililowafunza viongozi wengi na kuwakumbusha kwenye wajibu wao wanaopaswa kutumikia umma kwa uadilifu kila siku.
Mashehe wetu alhamdulillah wameeleza mengi, wametusomesha mengi. Chifu anasema hili ni kongamano, lakini hili nasema ni darasa maalum ambalo tumepata sote. Na darasa hili halikumlenga mtu, lilikuwa anatuelimisha na kutukumbusha majukumu yetu.
Akizungumza kwenye kongamano hilo, Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar, Mhandisi Zena Ahmed Saidi amewataka watumishi wa umma kuwa sehemu ya mabadiliko makubwa ya utendaji serikalini na kuwatumikia wananchi. Wakizungumza kwa nyakati tofauti kwenye kongamano hilo, masheikh kutoka Tanzania na Mombasa, Kenya waligusia masuala mbalimbali ya utumishi serikalini ikiwemo nidhamu, ubinadamu kwenye uongozi, utendaji, dhamana za vyeo, rushwa, uwajibikaji, uadilifu, kutunza siri na rasilimali za umma kwa mujibu wa nyadhifa walizotumikia, upendo, umoja, mshikamano na ushirikiano, kujiepusha na hasadi na tamaa ni misingi ya uongozi bora kwenye utumishi wa umma.
Ni taarifa yake Nasi Ibrahim kutoka kule Zanzibar. Mtazamaji, Waziri Mkuu na makamu wa kwanza wa rais mstaafu Cleopa David Msuya ameishauri serikali kuongeza nguvu katika kutangaza faida za muungano ili kila mmoja aone haja ya kujivunia miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Goodluck Msola anaeleza zaidi.
Msuya ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam katika mahojiano maalum na waandishi wa habari nchini kuelekea kilele cha maadhimisho ya miaka 60 ya muungano ulioasisiwa Aprili 26 mwaka 1964 chini ya Rais wa Zanzibar hayati Abeid Amani Karume na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Nikutanie hao vijana wanasema waone matunda ya Muungano, hata ungeuliza matunda ya Tanzania yenyewe hawaoni. Nasema maana mimi baadhi ya watu walioishi tangu tupate uhuru mpaka leo, na hakika katika vijana wengi hamna mtu anayejua kwamba umeme unatoka Tunduma mpaka Tarime. Watu wengine hawajui. Mabarabara yamechimbwa kila mahali. Kwa hiyo lack of knowledge ni swala la pili, kwamba tungekuwa na mechanism ya continuous public education.
ya kuelimisha watu kwamba hiki kimefanyika, hiki kimefanyika, hiki kimefanyika.
Ameongeza kuwa serikali ione haja ya kuunganisha Jeshi la Kujenga Taifa JKT la Tanzania Bara na Jeshi la Kujenga Uchumi JKU la Zanzibar ili kuwapa fursa vijana kupata mafunzo ya pamoja. Amesema hata kwa upande wa elimu kuna haja ya kuwapo somo la pamoja la muungano shuleni.
Hiyo unasema kuna vijana wengi hawajaona kwa sababu mbili. Moja ni kwamba labda hatujafanya enough effort, na mimi ningeambiwa tufanye nini, kimojawapo tungekuwa na mechanism ya kuelimisha hii generation inakuja kwa mbinu mbalimbali. Moja ni hilo la kusema hivi hii JKU na JKT hivi kama lengo ni lile lile la kuwazoesha vijana wachanganishwe, wajue nchi yao kiulinzi, kiusalama, kusaidia wawe citizen wazuri. Kwa nini zisiungane zikaendeshwa utaratibu ili usipate watu kama wanasema ili nchi kumbe bado tuko huko Tanzania, mbona msimwachie Amini akatawala huko anakotawala mtu na tafiri nchi haisho.
Asante sana Goodluck Msola, ni taarifa hiyo kutoka jijini Dar es Salaam. Kwingineko, mtazamaji, sekta ya maafisa uhusiano na mawasiliano kwa umma imetajwa kuwa ni sekta muhimu yenye mchango katika ukuzaji wa uchumi wa nchi, lakini pia ni sekta inayotoa mchango mkubwa katika kuongeza weledi, ubunifu na uwajibikaji wenye jamii na taifa. Rachel Chacha anayo taarifa zaidi.
Hayo yameelezwa jijini Dar es Salaam na Naibu Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mhandisi Mary Prisca Mahundi wakati wa utoaji tuzo za umahiri zilizotolewa na Chama cha Maafisa Uhusiano kwa Umma Tanzania PRST kwa mwaka 2023. Amesema endapo tuzo hizo zitaendelea kutolewa kila mwaka, zitawahamasisha wale wanaofanya kazi kwa mazoea kuongeza juhudi na kujituma kwa manufaa ya taasisi, jamii na taifa kwa ujumla. Aidha, Waziri Mahundi amesisitiza tuzo hizo ziendelee kutolewa kwa kufuata misingi ya haki na weledi ili kuondoa ama kuepusha malalamiko baina ya washiriki.
Na niwapongeze wale wanafunzi mlioweza kushiriki, hakika ninyi ni washindi. Msiwe nyuma, mkisikia tena kuna jambo la namna hii, endeleeni kujitokeza, kwani vitendo hufunza zaidi kuliko theory. Hongereni sana.
Kwa upande wake, msemaji mkuu wa serikali Mobhare Matinyi amewataka maafisa uhusiano na mawasiliano kwa umma kuwa wabunifu na kutumia teknolojia ambayo itaenda kuongeza ufanisi kwenye utekelezaji wa majukumu yao. Naye rais wa Chama cha Maafisa Uhusiano wa Umma Tanzania PRST Assah Mwambene ameeleza kuwa tayari mchakato kwa ajili ya kuanzisha sheria ya kusimamia taaluma ya maafisa habari serikalini umeanza, ambapo sheria hiyo itafanya taaluma hiyo kuwa bora zaidi kwa taasisi za umma na binafsi.
Hii tuzo ni kubwa sana kwetu. Hii ni tuzo tumepewa na Chama cha Maafisa Uhusiano na Mawasiliano Tanzania kwa kutambua kazi kubwa ambayo department yetu katika Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania inafanya ya kuhakikisha kwamba inaelimisha na kuhabarisha umma kwa kutumia namna tofauti tofauti. Sasa hii tuzo ni ya kutumia influencers, watu wenye ushawishi. Sisi tunafanya biashara ya utalii. Kwa hiyo unapofanya biashara ya utalii, mbinu zote za kupata watalii kuingia kwenye hifadhi za taifa inabidi zitumike ili mwisho wa siku wageni milioni 5 na mapato ya dola za Kimarekani bilioni 6 yaweze kupatikana.
Hata hivyo, katika utoaji wa tuzo hizo taasisi mbalimbali ziliibuka washindi zikiwemo Benki ya CRDB, Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA, Shirika la Bima la Taifa NIC, Shirika la Umeme Tanzania TANESCO na TANAPA.
Mtazamaji, ni taarifa ya mwanahabari wetu Rachel Chacha. Grant Cosmas anaeleza kwamba serikali imeendelea kufungua milango ya uwekezaji wa biashara ya carbon pamoja na nishati safi, hatua itakayosaidia katika kuhakikisha hifadhi ya mazingira inakuwa endelevu. Tupate undani wa taarifa hiyo na mwanahabari wetu.
Kupitia uwekezaji unaotarajiwa kufanyika hapa nchini katika biashara ya kaboni, Takriban dola milioni 100 kila mwaka zinatarajiwa kupatikana na hivyo kukuza uchumi wa nchi. Hayo yamebainika wakati wa kikao kati ya waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Dr. Suleiman Jafo na ujumbe kutoka shirika la Sequest Capital ama CQC ambao ni wadau wa mazingira. Katika mazungumzo na meneja mkazi wa CQC Bwana Gabriel Mwalo aliyeambatana na ujumbe kutoka shirika hilo, wamejadili miradi mbalimbali itakayochochea hifadhi ya misitu kwa kupunguza ukataji wa miti na kutunza ardhi. Waziri Dr. Jafo amepongeza shirika hilo kwa nia yake ya kuwekeza katika biashara ya kaboni, ambapo amesema serikali imewapa fursa ya kukutana na kituo cha ufuatiliaji wa kaboni ama NCMC cha Morogoro kwa ajili ya utekelezaji.
Maeneo makubwa tuliyojadiliana ni swala zima la jinsi swala la kujenga uwezo hasa kwa wataalamu wetu na wadau wetu katika masuala mbalimbali ya kimazingira, lakini upatikanaji wa teknolojia na hali kadhalika masuala ya kifedha. Katika maeneo haya tuliweza kwa kweli kujadili kwa kina hasa miradi mbalimbali ya mabadiliko ya adaptation, ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Na miradi hii tujadili katika miradi ya kilimo, miradi ya nishati ya umeme, miradi ya nishati safi ya kupikia na mambo mengine mtambuka. Binafsi, waziri wa maendeleo kutoka nchi ya Denmark ameridhika sana na mahusiano yetu mazuri tunaendelea kushirikiana kati ya Tanzania na Denmark, na ameahidi kwamba Denmark itafanya ushirikiano mkubwa katika masuala mbalimbali ya kimazingira na mabadiliko ya tabia nchi, na hata vile vile katika swala zima kushiriki katika kujenga uwezo katika masuala ya NDC, ya National Determined Contribution, na mambo mengine ya kimazingira.
Kwa upande wake, meneja mkaazi wa CQC Bwana Mwalo amesema dhamira ya shirika hilo ni kuwekeza nchini katika maeneo ya vijijini kwenye nishati safi ya kupikia na mbinu bora za kilimo endelevu kitakachowawezesha wananchi kujiinua kiuchumi. Kupitia hatua hiyo, ameutambulisha kwa Waziri Jafo mradi wa kilimo endelevu ambacho kinatumia mimea kurutubisha ardhi badala ya kemikali.
Grant Cosmas, asante sana na taarifa hiyo. Mtazamaji, wafanyakazi nchini wametakiwa kuzingatia uwajibikaji katika taasisi zao licha ya kwamba kuwa na changamoto, huku chama cha wafanyakazi wa viwanda, biashara, huduma za fedha na ushauri TUICO kikiahidi kupigania mkataba wa hali bora katika kampuni na taasisi zote nchini ili kuboresha maslahi ya wafanyakazi. Tunaungana na mwanahabari wetu Goodluck Msola ambaye ameandaa taarifa hiyo.
Akizungumza leo jijini Dar es Salaam katika mkutano mkuu wa wafanyakazi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Dar es Salaam DAWASA, mwanasheria mkuu wa TUICO nchini Wakili Noel Nchimbi amesema licha ya chama hicho kupigania mikataba ya hali bora kwa wafanyakazi, wanapaswa kutambua wajibu wao ili management iweze kuona tija na kufanyia kazi matakwa ya mikataba ya wafanyakazi.
Kwa hiyo moja ya kazi ambayo sisi kama chama tumeanza nayo ni kuhakikisha kwamba tunahakiki idadi ya wanachama wetu ili tutekeleze yale matakwa ya kisheria. Ili tufunge mkataba wa hali bora ni lazima tuwe na idadi kubwa ya wanachama, kwa maana majority, na hilo ndio tumeanza nalo, na kwa hakika kwa kweli kwetu sisi imekuwa ni faraja, kwa maana wafanyakazi wamejitokeza na wengine wanajaza fomu za kujiunga na wanachama wetu. Kwa hiyo nao tunawahimiza na wengine waendelee kufanya hivyo. Lakini la pili, pamoja na hilo, kwa maana katika kazi kuna changamoto za hapa na pale. Kimfano kuna masuala ya likizo, kuna watu wanaojiandaa kustaafu hawajui hatima zao zikoje, ambayo hayo ni masuala ambayo tumesema uongozi wa DAWASA ni uongozi sikivu, na mkurugenzi aliyepo ambaye ameshikilia mamlaka hiyo naye ni mtu sikivu. Kwa hiyo tunasema kwa kushirikiana na idara ya HR tumeandaa mikakati ya kukutana na kufanya majadiliano namna bora ya kuweza kunusuru na kuwanusuru wafanyakazi katika maeneo hayo.
Naye Mohamed Minge, mwenyekiti wa TUICO upande wa DAWASA, amesema katika mkutano mkuu wa leo, licha ya kutoa elimu, pia wanatumia nafasi hiyo kusisitiza mambo ya msingi ya kuzingatia kwa wafanyakazi ili walete tija pindi wanapokuwa katika taasisi ya DAWASA.
Elimu ya kujitambua ni elimu ambayo tofauti na elimu ya darasani. Mtu anaweza akasoma darasani, lakini kuna mambo ndani ya chama chake au taasisi yake inabidi umuelekeze siku hadi siku. Kama unavyojua, umuhimu wa wafanyakazi kujiunga na chama cha wafanyakazi ni jambo la kwanza, kuwa na solidarity, yani kuwa na nguvu ya pamoja. Unajua, mtapokuwa pamoja ni rahisi kuwasilisha matatizo yenu na ni rahisi mwajiri kukuelewa na kukusikia kuliko ukienda wewe peke yako.
Akizungumza kwa niaba ya wafanyakazi, mmoja wa wafanyakazi kutoka DAWASA, Adolf Nzewele, amewataka wafanyakazi wenzie kuendelea kujiunga na vyama vya wafanyakazi ili waweze kupigania haki zao kwa pamoja, huku akiwaomba kutambua wajibu na haki zao mahala pa kazi.
Katika mkutano huu kuna semina ambazo zimetolewa kwa wanachama ambao pia ni wafanyakazi wa DAWASA ili waweze kujua wajibu wao sehemu za kazi, waweze kujua na haki zao. Na tunashukuru kwamba wameweza kuitika kwa wingi, wamehudhuria mkutano, wamepata semina ya kutosha, na tunazidi kushukuru zaidi pia hata kwa upande wa management, kwa maana ya mwajiri ametoa ushirikiano wa kutosha, ameweza kuhudhuria pia kama mgeni rasmi na tumeweza kushare naye vizuri, na wafanyakazi ambao ni wanachama wameweza kuelewa nini maana ya chama cha wafanyakazi TUICO na sababu ya kuwa na chama mahali pa kazi.
Goodluck Msola ni kushukuru na taarifa hiyo na masuala ya wafanyakazi. Mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko kwa kushirikiana na wakuu wa wilaya zote zilizopo ndani ya mkoa huo wameeleza mafanikio yaliyofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wake ambayo yameleta matokeo chanya katika jamii. Neema Hussein anayo taarifa zaidi.
Wakizungumzia miradi mbalimbali iliyotekelezwa ndani ya mkoa, wamesema serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imetoa fedha zaidi ya trilioni 1 ambazo zimekamilisha baadhi ya miradi katika sekta mbalimbali, huku mingine ikiendelea na ujenzi.
Rais ameweza kutuletea fedha nyingi kwa ajili ya kutatua kero mbalimbali, kuongeza upatikanaji wa huduma za jamii, lakini na kuongeza miundombinu mbalimbali wezeshi kwa huduma za jamii, lakini pia katika kuhakikisha uchumi wa mkoa wa Katavi unaendelea kukua. Hatujawahi kupata fedha nyingi za utatuzi wa kero za wananchi na uongezaji wa huduma kama tulivyopata katika serikali ya awamu ya sita. Hizo fedha ni trilioni 1 bilioni 246 milioni 776 laki 131,176 na senti 41. Hapo vipi? Hapo vipi? Samia tumemuona, tujamuona?
Katika hizo bilioni 210 zipo fedha ambazo zimetekeleza miradi ya elimu ili kuwagusa watoto wa Watanzania wa Tanganyika waweze kunufaika na elimu bila malipo. Changamoto kubwa iliyokuwepo ambayo Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, utakapopata nafasi utaona Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan amewajengea shule mpya za kisasa, shule mpya 30 kuongeza kwenye shule zilizokuwepo awali, na kuwafanya watoto wa wazazi wa Tanganyika na walezi wapiga kura wa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, watoto wao waweze kuwa na uhakika wa kupata nafasi za kusoma kwenye shule bila malipo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumepokea ndani ya miaka mitatu bilioni 390 na milioni 300 kwa ajili ya ujenzi wa barabara pamoja na madaraja makubwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, daraja mojawapo daraja la Mirumba ambalo linaunganisha mkoa wako wa Katavi pamoja na mkoa wa Rukwa. Lakini unafahamu kwamba Mirumba pamoja na Msaja ilikuwa changamoto kubwa sana kwa wakulima.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Mpanda, mstahiki meya wa manispaa ya Mpanda Haidari Sumri amesema kwa kipindi cha miaka 3 ya Samia wameendelea kuboresha miundombinu ya afya, huku chifu wa kabila la Wakonongo akidai Rais Samia ameweza kusimamia amani ya nchi toka amekabidhiwa madaraka ya uongozi.
Asante sana Neema Hussein na taarifa hiyo kutoka mkoani Katavi. Na mtazamaji wa TVE, hii ni TVE na mimi ni Scholastica Mazula. Unaangalia TVE habari, na sasa tuungane na Zura Yunus kutoka kurugenzi ya mawasiliano Ikulu ili tuweze kuangalia miaka mitatu ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan madarakani. Songa na Samia leo hii inaangazia mafanikio mbalimbali kwa dakika moja tu, na leo tunaangalia katika sekta ya viwanda na biashara.
Songa na Samia kwa dakika moja, sekta ya viwanda.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Watu 6 wafariki Ukraine kufuatia mashambulizi ya Urusi.